Minister and the education.
Bado tukisalia katika masala ya dini, ibada ya Jumapili ilitatizwa katika kanisa la Kimumu mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya kundi moja la waumini kuzua balaa kuhusiana na namna kasisi wa kanisa lao alivyokuwa akiendesha usimamizi wa kanisa hilo. Ila kwa mujibu wa kanisa hilo, wapinzani wake wana njama ya kumpaka tope, ingawa ameapa kutolegeza msimamo wake wa kusimama na katiba ya kanisa hilo. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Waumini hao wenye jazba na ghadhabu waliapa kwa udi na uvumba kutumia sheria na katiba katika kumuondoa kasisi huyo wanaodai kwamba amevuruga utendakazi kanisani na kutumia mabavu katika uongozi wake.
Endelee na service yetu, tukaendelea na service, lakini wakati ilipofika katikati yeye akakuja akasimama kwa mlango akafunga, akasema service imeisha, enda. Wale ambao wanataka kuendelea na service waendelee, kama utake uende. Sasa sijawahi kuona pastor ambaye anafukuza washiriki.
Peter, that at my age, I'm being chased from the church that I built. I have not gone to any other church. Where will I go? Where will my children go? Where will all these people go? The issues we have here is very simple. It is only that somebody is misusing his office and the head office is working against us.
Haya yanajiri siku chache baada ya baadhi yao wakiwemo wazee wa kanisa hilo kuwasilisha mapendekezo kwenye makao makuu ya kanisa hilo wakitaka kasisi huyo apate uhamisho wa dharura.
Wameleta security, Lavington security, which is against the law ya kanisa.
Tumefikiria hapa ni sherehe, kumbe ni harusi, kumbe ni vita ya kanisa. Sisi tunasema huyo pasta aende aache kuharibu kanisa.
Hata hivyo, kasisi huyo aliapa kusimama na katiba na sheria za kanisa, huku akisema ni wachache wenye nyoyo telezi ambao wana njama ya kumbandua kanisani.
Mtu ambaye hataki kusikia na hataki kufuata mwongozo wa kanisa, ni ngumu sana jinsi ambavyo utafanya kazi na huyo mtu. Kwa hivyo sisi tunasema when love fails, then the law, procedure ya kanisa na constitution ya kanisa ndio inafanya kazi. So their problem is the constitution of the church.
Zogo hili limeonekana kuleta mgawanyiko kanisani, huku kila mmoja akiendelea kushikilia imani yake. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa kijiji